Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumetamatisha, lakini kuna mabondia ambao walipigana main card, Shabani Ndaro pamoja na Pius Mpenda. Nikianza na Pius Mpenda ambaye umeibuka mshindi wa fight hii. Unajisikiaje kuwa mshindi wa main card ya PMBet Ngumi Kitaa usiku wa leo?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa siku ya leo na kunipatia ushindi. Japo nilikuwa nina imani kutokana na mazoezi niliyokuwa nayo, lakini pia na ukubwa niliokuwa nao. Mimi ni bingwa, namiliki mikanda WBC, WBU na zote nimechukua Ulaya. Kwanza niwatake radhi washabiki wote wa ngumi, kama mtakuwa mjapendezeshwa na mchezo wa leo, na hisi naweza nikazungumza huenda ni ugeni wa ringi kibongo hapa, kwa sababu mechi zangu nyingi nacheza Ulaya. Sasa kikubwa niweze kuzungumza kitu kimoja. Kwanza niwaambie kitu kimoja, ngumi sio vita. Hii ni ajira na hii ni kazi. Kwanza nishukuru timu ya Shabani Ndaro pamoja na Ndaro mwenyewe kwa kunipa upinzani. Upinzani wamenipa kweli, nashukuru Mwenyezi Mungu. Wameonyesha mchezo mzuri wenye kuvutia kila moja. Sasa naomba nizungumze kwa PMBet, lakini pia uongozi wa Everybody Can Punch. Naamini kuna next zinakuja za fight. Sasa niseme kitu kimoja, ngumi sio vita. Hapa tuna champion ambaye ni Champezi Hassan Mwakinyo, ambaye ni bingwa wa Tanga lakini pia ni Tanzania. Lakini pia Morogoro tuna bondia anaitwa Twaha Kiduku ambaye ni bingwa wa Morogoro lakini pia wa Tanzania. Lakini pia nipo Pius Mpenda ambaye ni bingwa mkoa wa Katavi, bingwa wa Dar es Salaam na ndio bingwa wa Tanzania. Ila bado mimi ni bingwa wa dunia. Nikizungumza namtaka mtu fulani tucheze pambano, haimaanishi nimemdharau katika uwezo wake, au sio? Kikubwa ni tunaendelea kuleta burudani tukiwa kama mabondia. Tunaendelea kuleta burudani ikiwa kama mabondia. Sio nikisema namtaka fulani basi tutashindwa kusalimiana hata mtaani. Nilizungumza mwanzo, hii inaanza kama series. Nimeanza na Shabani Ndaro wa Arusha, nimempiga bingwa wa Arusha. Nataka nifate na bingwa wa Morogoro ambaye ni Twaha Kiduku, lakini pia yuko wapi Blaza Hasani? Hasani Mwakinyo atakuwa ni third ambaye naye ni bingwa wa Tanga. Kwa sasa kwa mapromota atakaoweza kutuandalia kazi na Twaha Kiduku au Hasani Mwakinyo, ni bondia mkubwa na mkubali na namheshimu, lakini ngumi ni kazi. Huyu nimempiga kwa sababu kwanza alimpiga Dragon. Alimuonea Dragon kwao, akamkamata kamata, akamkumba kumba. Lakini leo nimemwambia wewe ukikumba unapigwa, ukifanyaje utapigwa. Kwa hivyo, kwa sasa Watanzania naomba muendelee kuomba Mwenyezi Mungu. Kumtaka bondia sio dhambi, au sio? Next namtaka Twaha Kiduku, next namtaka Mwakinyo.